Za mwisho, nguvu ya maombi katika siku za mwisho. Kichwa chetu cha somo tumeweza kukipata katika kitabu cha Yoshua 5 ule mstari wa 13 hadi 15. Ninaona mtoto wetu alitetemeka kisha akaachia hapo. Ningependa tuanzie hapo ili kusudi tuone nini kinachohitajika katika somo letu la leo. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mme akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiuso uso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambie nini mimi ni mtumishi wake? 15. Hayo amri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo ulipo usimamapo ni mahali patakatifu. Yoshua akafanya vivyo hivyo. Yoshua wakati anaelekea kulipeleka kundi la Bwana katika nchi ya ahadi, amekabidhiwa msafara na Musa. Yoshua anapokea kijiti kulipeleka kundi la Bwana kuvusha kwenda katika mji wa ahadi. Lakini Yoshua hakuhitaji aweze kuvuka pasipo maelekezo na utaratibu. Ni utaratibu upi Yoshua alienda kukutana nao? Na pamoja tunaona Yoshua anakumbuka yale Mungu aliyokuwa ameyafanya zamani, wakati maji ya bahari ya Shamu yanagawanyika na pakatokea na njia wakiwa na Musa. Yoshua alipokumbuka nguvu hiyo iliyomkumbusha ni nguvu ipi? Ni nguvu ya maombi. Yoshua kila alipokuwa akikanyaga ardhi alikuwa akivuta hisia na kumwambia Bwana, nitende nini? Kwa sababu kazi hii umenipatia ilikuwa si yangu. Lakini pasipo kupoteza muda, Yoshua anasimama na kuweza kukabiri nini nifanye, naye Bwana anamtumia ujumbe wa pekee ili kusudi aweze kupitia katika sehemu ile ya hatari. Namba 2, Yoshua alichokiangalia, Yoshua anatarajia kusikia sauti ya Bwana kabla hajapanga kuvuka, akiwa amesimama. Sauti ya Bwana unaisikiaje ndani ya moyo wako? Hauwezi ukaisikia sauti ya Bwana endapo ukiwa katika njia mbili. Ni lazima uweze kuacha njia moja, uweze kukaa kama Ibrahimu, uweze kukaa kama Esther, uweze kukaa kama nabii wa Mungu Ellen G. White. Sikia sauti ya Bwana ukiwa umesimama upande wake. Huwezi ukaisikia sauti ya Bwana ukiwa umesimama katika njia mbili. Yoshua kabla hajapanga anaisikia sasa sauti ya Bwana inasema nini. Hiyo ni namba 2. Namba 3, Yoshua anaongoza kusanyiko kubwa katika ungamo na utii kwa maandalizi ya kuingia katika nchi ya ahadi. Tuko tunasonga msafara huu, tunaelekea katika nchi ya ahadi. Tuko katika wakati wa mwisho, tunakwenda kufunga historia ya dunia. Tuisikie sauti ya Bwana tukiungama, tuuache uovu wa kila namna, na tumwambie Bwana achome vyanzo vya dhambi ndani ya nafsi zetu. Haleluya. Namba 4, Yoshua alichokifanya, Yoshua hakukimbilia kupanga vita na watu wenye silaha. Anangoja Bwana afungue mipango wakati wa kuiteka Kanaani. Haleluya. Unajua, ukiwa umemkabili adui, Huwezi ukakimbia kwenda kumwangalia adui na kuanza kupigana naye. Ni kwanza lazima sasa tunakuja kwenye vita ya dunia. Pastor, unaangalia macho yake yanakaaje? Ukiangalia macho unaangalia na miguu, je, yuko imara? Tatu, unaenda ameshika nini? Yoshua alikuwa makini na vitu hivyo, kwa sababu vita aliyokuwa nayo Yoshua si vita ya kibinadamu, ilikuwa vita ya falme na mamlaka. Aliweza kusikia mkuu wa vita ambaye ni jemedari mkuu aliyekuwa ameshika jamvia mkononi mwake, nini cha kufanya? Ungamo kwanza. Baada ya kuungama akaweza kukabiri. Sasa maadui wake wako mbele, hakukimbilia kupigana kwa sababu mbele yake kulikuwa na mto uliokuwa umefurika maji. Atawavukishaje wana wa Israeli kuweza kuingia katika nchi ya ahadi? Watumishi wa Baba, tuko katika dunia, tunaielekea ile nchi ya ahadi, Kanaani ya mbinguni. Mji ule ni mji utakaoingiwa na watu wa dizaini hii, watu wasio na uovu wala wasio na waa la aina yoyote. Siku moja kijana mmoja wa kiume aliugua ugonjwa usioponyeka. Kijana huyu akamweleza baba, baba, ninaumwa. Baba yake akampeleka hosi. Utamalizia hosi. Alipompeleka huko, walipoingia katika hospitali ile, walimkuta mganga mkuu. Akawaambia, kijana ni mgonjwa, ndiyo, anahitaji afanyiwe upasuaji, lakini hatuna vifaa vya kuweza kumsaidia kuto kupata maumivu. Je, yuko tayari? Kijana kwa sababu alikuwa anaumwa akasema, daktari, niko tayari, lakini ninaomba kwa sharti moja, niingie na baba yangu katika chumba cha maabara, katika chumba cha upasuaji. Maabara sasa wametoka, wanaenda kwenye chumba cha upasuaji. Baada ya kukuta tatizo katika tumbo lake, sasa anaingia kwenye chumba cha upasuaji. Akamwambia daktari, naomba baba yangu akae kwenye kichwa changu, huku nilikoelekeza kichwa. Kijana yule akaanzia kufanyiwa upasuaji. Kisu kikapita kwenye tumbo, akasema, baba, hajakaa sawa. Kikashuka, akasema baba. Wakazama kuchukua ugonjwa na kuweza kuuhamisha katika tumbo ili kusudi viungo vyake vikapata kuumbwa. Akasema, baba, ninaumia, ninakufa. Baba yake hakuvumilia, machozi yalimtoka. Akageuka akampa mtoto wake kisogo, kwa sababu alikuwa anaangalia upasuaji ule ulikuwa si wa kawaida. Alipogeuka nyuma akampa kisogo, kijana akakata roho. Hakupona. Kwa nini alikata roho? Ni kwa sababu ya wokovu. Alihitaji uponyaji. Yesu Kristo kama kijana wa pekee, Emmanuel, mkombozi wa dunia hii, alikuja akafa msalabani pasipo ganzi ya aina yoyote. Aliwekwa msalabani akiwa wazi tena utupu, kila mmoja alimwangalia uso wake, akaangalia nyuma. Lakini mapepo walipiga kelele wakisema asulubiwe. Ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Nguvu ya maombi. Tunapokwenda kumwangalia Yesu alipokuwa katika msalaba ule kwa ajili ya mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, basi nini tunahitajika tukifanye wakati huu tulio nao? Muda umefika. Muda tulio nao ni mfupi. Tunakwenda kupata katika kitabu kimoja cha nukuu, Mlima wa Baraka, Yesu alipokuwa pale na wanafunzi wake akinena nao mambo makuu kiasi cha namna hii. Katika ule ukurasa wa 30 tutaenda mpaka ukurasa Wa 34 inasema haki halisi ni usafi, kuwa katika mfano wa Mungu, tena Mungu ni upendo. Ili kusudi tuweze kusimama, tunatakikana kuwa wasafi, na usafi huo unapatikana katika hali ya upendo. Yohana ya kwanza 4 mstari wa 16. Tutaandika tu, hatutasoma, muda wetu umeenda sana. Ndiyo kufuata sheria ya Mungu, maana maagizo yako yote ni ya haki. Zaburi 119 mstari wa 127. Upendo ndio utimilifu wa sheria, Warumi 13 mstari wa 10. Haki ya upendo, na upendo ndiyo nuru na uzima wa Mungu, naye Kristo ni mfano hasa wa haki ya Mungu. Nasi twapata haki katika kumpokea Kristo. Haki haipatikani kwa kujitahidi na kufanya kazi ya taabu wala kwa matoleo, ila hutolewa kwa Mungu kwa kila mtu aonaye njaa na kiu ya haki. Unapoona njaa na kiu ya haki, hapo ndipo unauelekea ule ujumbe wa neno la Mungu. Wapendwa, hata gari huwa linatiwa mafuta. Tunaendelea. Ila hutolewa kwa Mungu kwa kila mtu aonaye njaa na kiu ya haki. Haya, njooni nunueni mle, naam, njooni mununue bila fedha na bila thamani, haki yao inatoka kwangu mimi Yesu Kristo, asema Bwana. Na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Haleluya. Bwana ni haki yetu. Tunapokaa katika njia iliyo safi na salama, tunapokuwa na kiu ya kuweza kupata ujumbe kiasi cha namna hii, neno la Bwana linasema wazi, Bwana ni haki yetu. Isaya 55 ule mstari wa kwanza. Isaya 55 mstari wa kwanza, Isaya 54 mstari wa 17, Yeremia 23 mstari wa 6. Hatusomi, andika. Hakuna kitu cha kibinadamu kinachoweza kumshibisha mtu kwa njaa na kiu ya roho, lakini Yesu asema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Yeye aniaminie hataona kiu kamwe. Neno la Bwana linasema katika ukurasa wa 33, tumeruka kidogo, inasema, na kwa vile Roho Mtakatifu atakavyofumbuliwa hakika za Mungu, naye utatamani kwenda kuzungumza na wengine juu ya mambo mema aliyokufumbulia kwako. Ukutanapo na watu utawaeleza mafundisho ambayo hawayafahamu juu ya maisha ya kazi ya Kristo. Utakuwa na mafundisho mapya ambayo yamefunuliwa juu ya huruma na upendo wa Kristo, kuwasimulia wale wanaompenda Kristo na wale wasiompenda. Mtumishi wa Baba, Roho wa Bwana anapokuwa pamoja nasi, hatuwezi tukafikiria kunena mambo mengine ya ajabu ajabu. Hatutakuwa na ajenda zingine. Ajenda yetu itakuwa ni moja tu, kufanya kazi ya nani? Kama tulivyofanya hapa. Neno la Bwana ni upanga. Panga linaponolewa linapitishwa ndani ya nafsi ya mtu, linaondolewa, yale mafuta yanawekwa kando, na ule uovu wa kila aina unaweka kando. Roho wa Bwana anapofanya makao katika maisha yetu, uwepo wa Mungu unakuwa nasi kulia, kushoto, nyuma na mbele. Haleluya.
Bwana yu pamoja na wale wote wamtafutao. Luka 6 mstari wa 38. Kwa kuwa neno la Mungu ni chemichemi ya bustani yangu, kisima cha maji yaliyo hai, vijito vya Lebanon. Wimbo ulio bora 4 mstari wa 15. Moyo ule ambao umejua upendo wa Kristo hutamani kuupata kwa wingi zaidi. Moyo ule unaojua upendo wa Kristo hutamani kupata kwa wingi zaidi. Huwezi ukaridhika pale ulipo, unajitahidi kuvuka na kupiga hatua, na hatua hiyo utaipiga kwa njia ipi? Ni kuvisoma vitabu vya neno la Mungu. Haleluya! Wapendwa wangu, muda umeisha, muda umeenda, lakini nini tufanye? Katika mambo yote kuna nguvu ya maombi iletayo wokovu wa mwanadamu. Katika kusimama katika njia panda, wengine ni wagonjwa, wengine ni kazi, wengine matatizo ya kila aina. Hakuna awezaye kutusaidia pasipo nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi hupatikana kwa kuomba. Ukiomba sana na mambo yako yanakuwa mazuri. Nguvu nyingi, maombi mengi. Haleluya. Hakikisha ukipunguza maombi, mambo yako yanaenda chini. Soma vitabu upate maarifa ya kumjua Mungu. Uwepo wa Bwana uzidi kuwa pamoja nasi. Wanawake ni jeshi kubwa. Tunamleta mwanamke huyu, nahitaji leo tumwangalie mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Tabitha. Tabitha alijishughulisha na mambo mengi kwa ajili ya huduma kwa jamii. Alishona nguo akawapelekea maskini. Aliandaa chakula akawapa watu wasiojiweza. Angalia malipo ya Tabitha na kisha urejee nyuma, tumefanya nini? Usifikirie ulichokifanya hapa ni bure, kama mtumishi wa Bwana alivyosema. Hakuna nafasi ya mtu kusimama kwa ajili ya kujifurahisha na kujionyesha. Hapana. Tunafanya haya kwa sababu ya upendo wa Kristo umetubidisha.
Amen.
Tabitha alipokuwa akishona nguo na kuwagawia maskini, wajane na yatima na kuwapatia vyakula, siku ya pumziko la Tabitha, akina mama walitoka na nguo wakilia, nani atakayetupatia nguo kama hizi tena? Nani atakayejali maisha ya watoto wetu na waume zetu? Angalia, mtu huyu amekufa. Petro alisimama machozi yakiwa yanamrenga. Ndio akina baba waliosimama kuangalia kazi yetu ni duni, wakasema hapana, hamjafanya kitu, ngoja tusimame tufanye. Hao ni akina Petro. Petro akapanda juu orofani na kisha akaomba. Tabitha uhai wake ukamrudia. Wewe utamkumbusha nini Mungu kwamba ni nini ulichokitenda mpaka ukafikia hatua Bwana akakuona naye akakugusa akapata kukuondolea uovu au ugonjwa, aidha shida yoyote, umetenda nini? Hauwezi ukamkumbusha Bwana endapo hujamtendea kitu. Tenda kitu na kisha mwambie Bwana, angalia mimi mtumishi wako nilienda katika njia iliyonyooka, leo nimelala kitandani. Bwana uko wapi? Niinue nisimame. Je, utamkumbusha Mungu kwa lipi ulilolitendea kanisa? Maombi yana nguvu. Pasipo maombi hatuwezi kusonga. Wengine wamefikia hatua wanaangalia nguvu zingine za ziada. Nani alikwambia yule mtu aliyeko kule ana maji na mafuta ya upako? Unamwacha Mungu aliyemuumba yule na unaenda kumuomba yule akupe maji. Kwa nini usimwambie Baba, ninakuhitaji, gusa mguu wangu, naye akakusikia? Hayo maji ya upako yana kazi gani? Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haijalishi ni mizigo ya aina gani, iwe ni dhambi ya tamaa imekushinda kuiacha, yeye Bwana ukimwambia atakusaidia.
Na atatoa kila kitu kikuzingacho. Neno la Bwana ni taa na mwanga na njia tunayoipitia. Yesu ametoa ramani ya hakika kupitia amri 10. Tufate maelekezo na kisha tutaingia katika ikulu ya mbinguni. Kama Yesu, kama Yoshua alivyofuata maelekezo kisha akauteka mji wa Yeriko. Wakakaa Kanaani wakila maziwa na asali. Mbingu i wazi kwa kila mtu atakaye kuingia. Ole wake wewe ukwazwae na ole wake akwazae, sababu mbingu si yao. Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma. Samehe ili kusudi usamehewe. Tusonge mbele kwa lolote litakalojitokeza. Vikwazo ni kwa ajili ya Ibilisi. Ibilisi akitutafuta ili kusudi atutoe nje ya kanisa. Tusimame imara kwa lolote lile. Bwana yupo, yeye Mungu wa rehema yupo pamoja nasi. Haleluya. Wasaa huu mzuri, somo letu limeishia hapo. Wasaa huu mzuri tutasimama kwa yule tu, usisimame kwanza, kwa yule tu anayehitaji msaada wa pekee kutoka kwa Mungu kwa shida aliyonayo. Kama hauna shida usisimame, kaa hapo hapo. Kwa aliye na shida asimame, tumweleze Mungu. Lakini kama hauna shida yoyote ambayo unahitaji kumweleza Mungu, kaa hapo ulipo. Mathayo 18:11 mstari wa 28 unasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.